Habari hii inatokea mkoani Arusha, inahusiana na kushambuliwa kwa viongozi 8 wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Engaruka wilayani Monduli, ambao inadaiwa kwamba wameshambuliwa na vijana wa KIMASAI waliokuwa na mikuki na sime kwa kile kilichodaiwa kwamba walikuwa wakifuatilia mgogoro wa ardhi wa kijiji katika kata hiyo ya Engaruka. Viongozi hao ambao wamejeruhiwa na hivi sasa wanapata matibabu baada ya kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru katika jiji la Arusha, wamezungumza na Global TV.
Kudhibiti uongozi wa chama usifike pale. Kwa hiyo alichofanya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Engaruka Juu ni kukaa na kudhibiti kutengeneza vijana ambao wangeweza kutuzuia tusifike pale.
Namna sasa walivyokukata hapa.
Hapa wamenichoma na mkuki hapa wakati na kinga ya kichwa walipokuwa na mkuki. Kwa hiyo akanisukumia asipende mbele na hii kiungo pia.
Na hiyo hayo ni mkuki pia.
Ni mkuki pia.
Lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe, ambaye anaeleza kwamba anafahamu swala hilo na kwa namna ambavyo hadi hivi sasa serikali imechukua hatua.
Ni kweli kwamba hili tukio lilitokea juzi ambapo viongozi wa kata wa chama cha CCM, kwa maana kamati ya siasa ya chama, ilikuwa imepanga kwenda kutembelea eneo ambalo lilikuwa linasadikika kwamba limeuzwa na serikali na viongozi wa serikali ya kijiji, na wao walikuwa wanadai kwamba eneo hili litakuwa limeuzwa bila kufuata taratibu. Na hivyo kupelekea kwamba kumekuwa na manunguniko na watu ambao walikuwa wanadai kwamba mwenyekiti na watu wake wameuza hilo eneo. Kwa hiyo kamati ya siasa ya chama ya kata ya Engaruka wakaamua kwenda kulitembelea hilo eneo, lakini wakawataka viongozi wa serikali ya kijiji cha Engaruka Juu ambao ndio walikuwa watuhumiwa waongozane nao kwenda kuangalia hilo eneo. Lakini viongozi wa serikali wa kijiji cha Engaruka Juu walikataa kutoa ushirikiano, akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho. Na hivyo ilipelekea sasa viongozi wa kamati ya siasa kuamua kwenda wao wenyewe kuangalia hilo eneo. Na walipofika katika eneo hilo ndipo ambapo walikutana na vijana wanaoitwa Nyanguro, vijana wa KIMASAI ambao walikuwa na silaha za jadi zikiwemo mapanga, sime, mikuki na mawe. Basi walipofika pale walivamiwa na kuanza kushambuliwa. Baada ya tukio hilo kutokea ndipo ambapo waliomba sasa, wakapiga kelele na msaada ulipoanza kuja watu wakaamua kuja kuwasaidia na nini, ndipo walipoweza kuwaponyoka na kuanza kukimbia, na basi hao viongozi wakapelekwa hospitali juzi. Kuna ambao walitoka siku hiyo hiyo, kuna ambao wametoka jana, lakini kuna ambao walipelekwa, walikuwa wameumizwa sana, walipelekwa hospitali yetu ya mkoa ya iliyopo Arusha, ya Mount Meru.
Okay, labda hadi hivi sasa hali zao zinaendeleaje na walijeruhiwa kwa kiwango gani? Yaani walipata madhara kwa kiwango gani katika miili yao?
Mpaka sasa hali zao zinaendelea vizuri, ingawa madaktari ndio ambao wanaweza kuzungumzia afya zao, lakini ni kwamba kuna ambao walijeruhiwa upande wa kichwani na kuna ambao walijeruhiwa macho, kuna ambao walijeruhiwa kwenye migongo, miguu, mikono, shingoni. Kwa hiyo sasa ningesema tu kwamba kijumla kwamba hao watatu hali zao zilikuwa mbaya, na ndio maana ilibidi wapelekwe hapo. Kuna mwingine ambaye alikuwa hawezi kuona kabisa kwa sababu macho yake yalikuwa yamejaa damu, kwa hiyo hatuwezi kujua kama ni macho yamejeruhiwa au ni eneo lingine ambalo lilipelekea damu kwenda kwenye macho. Kwa hiyo daktari anaweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na afya zao, lakini kiujumla ni kwamba baada ya wao kuzidiwa ndipo tulipoamua kuwapeleka hapo hospitali ya rufaa.
Serikali inafahamu nini juu ya eneo hilo ambalo lilienda kukaguliwa na hao viongozi wa chama? Je, ni eneo halali kwa kijiji hicho ama wanaolimiliki na kuzuia uchunguzi usifanyike, wanalimiliki kinyume na taratibu?
Mpaka sasa hivi ndio maana tuna uchunguzi, kwa sababu viongozi wa serikali ya kijiji wao wanadai taratibu zote zimefuatwa na hakuna shida yoyote, lakini viongozi wa chama wanadai kwamba taratibu hazikufuatwa na kuna tatizo katika kuuzaji au utoaji wa maeneo hayo. Kwa hiyo sasa ili kujiridhisha, kujua taarifa hizo usahihi wake, ndio maana tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama ili kuweza kupata uhalisia sasa wa jambo hilo kwamba umekaaje.
Mwisho kabisa, hatua zipi zimechukuliwa dhidi ya hao ambao wamewajeruhi hao viongozi wa chama?
Ni kwamba siku ile ile kwanza jeshi la polisi liliweza kuwakamata mwenyekiti wa kijiji pamoja na baadhi ya viongozi, kwa sababu walisema kwamba walitajwa na watuhumiwa kwamba ndio waliokuwa wameandaa vijana hao na kuleta uchochezi. Lakini vile vile kuna baadhi ya watuhumiwa wachache wamekamatwa, lakini wengi wao wamekimbia na bado wanaendelea kutafutwa na jeshi la polisi ili waweze kupelekwa katika vyombo vya sheria.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu ni kuwataka wananchi wasichukue sheria mkononi, na vile vile kama kuna jambo halieleweki basi watumie serikali. Kama ni ngazi ya chini, kwa mfano ngazi hiyo ya kijiji, hata ambao walikuwa wanaenda kukagua hilo eneo wangeweza kutumia ngazi ya viongozi wa kata, ngazi ya viongozi wa tarafa, kwa maana afisa tarafa, lakini pia kuna ofisi ya mkurugenzi ambapo pia kuna ofisi, katika ofisi ya mkurugenzi kuna watu wa ardhi na watu wengine, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa maana ya kwamba mambo haya yasingeweza kutokea iwapo kungetolewa taarifa na tungechukua jukumu hilo sasa la kufuatilia kama tunavyofanya katika migogoro mingine ambayo ipo katika au inatokea katika wilaya yetu. Kwa hiyo ninawaomba na watoa wito kwa wananchi wa Monduli wasichukue sheria mkononi, na kwamba sisi kama serikali hatutaacha kuwashughulikia wale wote ambao wanajichukulia sheria mkononi na tutawafikisha katika vyombo vya sheria.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asibarikiwe sana ndugu yangu.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima. Bila kusahau tuna seti aina zote za tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki, opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385. Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.